Naomba nianze kwa kuwashukuru sana wale wote ambao mmenisemea vizuri kwenye jukwaa hili, nawashukuru sana, siwezi kumtaja moja moja, asanteni sana. Nianze kwa kusema uamuzi wangu wa kuhama Chama cha Demokrasia, chama ambacho nimekitumikia zaidi ya miaka 18, haukuwa mwepesi, haukuwa rahisi, ulikuwa ni mgumu, lakini ni uamuzi sahihi. Uamuzi huu umezaa makundi matatu. Wako ambao wamefurahi, wamenishangilia na wamenitumia meseji za kunipongeza, ninawashukuru sana. Wapo ambao wamechukia, wamenitukana na wamenitumia meseji za matusi, ninawashukuru sana. Wapo ambao wako confused. Ni mategemeo yangu nitakapomaliza kusema hapa, wale waliofurahi watafurahi zaidi, na yamkini wale walionichukia na kunitukana watanielewa, na ni matumaini yangu wale ambao wako confused watapata majibu na wataamua wanichukie au waniunge mkono. Kwa hiyo, kwa kuwa wote ni Watanzania na wote tunajenga nyumba moja, ninaamini mtanisikiliza vizuri, lakini naomba muelewe, ni Msigwa yule yule mwenye akili ile ile, sijaruka mento. Nimeyachukua maamuzi haya baada ya tafakuri kubwa na ya kina. Nichukue fursa hii kuishukuru familia yangu na hasa mke wangu na watoto ambao wamesimama na mimi katika uamuzi huu mgumu. Ndugu zangu, nilijiunga na Chama cha Demokrasia kama alivyosema Mheshimiwa Lusinde baada ya kugombea ubunge hapa Iringa mjini kwa tiketi ya TLP, na wengi mlinisapoti, lakini Chama cha Demokrasia kiliaminisha vijana. Wakati ule nilikuwa nimekuwa fresh, nimetoka South Africa, kiliaminisha vijana wengi. Wakati ule kwenye chama walikuwepo akina Zitto, walikuwepo akina Halima Mdee, waliaminisha kwamba chama hiki ni chama chenye misingi ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo. Na muda mwingi walionyesha udhaifu wa Chama cha Mapinduzi. Vijana wengi walishawishiwa wakajiunga na chama. Nimekuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa kwa miaka 7. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia kwa miaka zaidi ya 10. Nimekuwa mbunge wenu, mlinipa heshima Iringa mjini, na najua wana CCM wengi mlinipa kura. Miaka 10 nilipata fursa ya kuwa waziri kivuli wa maliasili na utalii tukiwa na kina Lusinde. Tena moja ya rafiki yangu pale bungeni, pamoja na kwamba hajasema hapa, ni Lusinde, naomba 500,000 ananipa, na yeye akichacha anasema Msigwa naomba 500,000 nampa, mpaka leo ananidai 400,000. Nilipata heshima hiyo kwa sababu yenu, bila kujali vyama vya siasa, na niliamini Chama cha Demokrasia tunajenga demokrasia, uhuru na haki kwa Watanzania, na nyinyi ni mashahidi. Nilikuwa mpinzani mkubwa sana wa serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Magufuli, pamoja na kwamba alikuwa ndugu yangu, alinipa ofa kubwa. Mnajua alinifuata gerezani, lakini nilikuwa mpinzani nikiamini makasia tunayoyapiga yanatija kwa nchi. Sasa kwa sababu muda umeenda, nataka nizungumze vitu vinne. Kwa nini nimetoka Chadema? Chadema tumekuwa tukilalamika kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haina demokrasia, inaua demokrasia. Kitu cha kwanza kilichonitoa Chadema, Chadema wana maneno mazuri sana kwa nje, lakini kwa ndani ni uozo, ni uozo mkubwa sana. Inanikumbusha maneno ya kwenye Biblia, inanikumbusha maneno kwenye Biblia. Kuna wakati bwana mmoja alikuwa na wana wawili, Esau na Yakobo. Yakobo alikuwa ni mjanja mjanja. Baba alipotaka kumbariki kaka yake akaenda kachinja mbuzi akavaa, kwa sababu kaka yake alikuwa na manyoya kwenye mikono. Akamdanganya baba yake. Baba yake anasema sauti ya Yakobo, lakini mikono ya Esau. Kwa hiyo Chadema ukiwasikia ni malaika, lakini kwenye vikao na matendo ni shetani. Wengine wanasema Msigwa umeshatoka Chadema, sasa usiwasemeseme. That's wrong. Mheshimiwa Mbowe anaruka na helikopta, anawaambia Watanzania kwamba serikali ya Samia ni mbaya, ichaguliwe Chadema. Huyu ni mtu anayetaka pewe nchi, anataka pewe uamiri jeshi mkuu wa nchi hii, awe anatoa oda. Huyu ni mtu anataka IGP awe chini yake. Huyu ni mtu anataka usalama wa taifa uwe chini yake. Tusimseme, lazima tumjue ana tabia gani. Lazima tufungue kwapa tumfahamu ana sifa hizo. Ni kweli anaweza akapewa nchi akaongoza nchi? Wenzangu wamezungumza, Chama cha Mapinduzi kimekuwa chama kikubwa, kimelea taifa, lakini vile vile kimeleta uhuru nchi zingine. Ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo lazima tumseme ili huyu anayetaka ana uwezo wa kuamrisha majeshi yakapigane vita, is he capable? Lazima tujiulize. Sasa leo ninapozungumza ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hakuna demokrasia, na nitatoa sababu. Toka miezi mitatu ndani ya Chadema, sekretarieti ya chama imepasuka vipande viwili. Kimoja kiko kwa John Mnyika, kimoja kiko kwa Benson Kigaila. Na Benson Kigaila alipewa maagizo kwamba hakikisha unavuruga uchaguzi wa kanda ya Nyasa, na wewe nitakupa ukatibu mkuu, na Mrema utapewa unaibu katibu mkuu. Mnyika anavyoona hivyo, na yeye amesusa, hata ofisini haendi. Anayesababisha ni mwenyekiti wa chama. Mwenyekiti wa chama alitoa maagizo. Chama chetu kina katiba. Katiba ya chama chetu inasema uongozi wa ngazi ya chini unasimamiwa na ngazi ya juu. Uongozi wa msingi Chadema unasimamiwa na tawi, tawi linasimamiwa na kata, kata inasimamiwa na jimbo, jimbo linasimamiwa na wilaya, wilaya na mkoa, mkoa kanda, kanda taifa. Mheshimiwa Mbowe kwa sababu anataka madaraka aliunda kitu kinaitwa operation. Wakaundwa watu wanaitwa Zone Operation Manager, I mean kamanda, wanateuliwa huko Dar es Salaam na timu yake, wanaletwa wao ndio wanasimamia uchaguzi kinyume kabisa na katiba. Wamevuruga chaguzi Tanzania nzima. Ninavyosema hivi Wachadema wananielewa. Zimevurugwa, kuna mazoo, kuna machoku ambao hawako kwenye katiba ya Chadema. Sasa unawezaje wewe kuisimamia serikali ya Chama cha Mapinduzi na kudai ifuate katiba wakati katiba yako wewe hufanyi nini? Huifuate. Leo ninapozungumza, ofisi ya katibu mkuu wa Chadema, na ninasema haya Chadema nawapenda sana. Kama mnaipenda sana Chadema, nasema haya ili chama chenu kikabadilike vizuri. Mheshimiwa Mbowe anatumia sekretarieti ya chama kwenye private office, ana kitu kinaitwa Mbowe Foundation, na hii ni kinyume kabisa na utaratibu. Muwa mnasikia Nyerere Foundation, mnasikia Mkapa Foundation, mnasikia Kikwete Foundation, mnamsikia Samia Foundation.
Foundation huwa zinaanzishwa ukishatoka madarakani, kwa sababu hutakiwi kuwa na maslahi nazo. Yeye ameanzisha kitu kinaitwa Mbowe Foundation. Michango yote badala ya kwenda kwenye chama inakuwa channeled kwenye Mbowe Foundation. Kwenye akaunti ya chama pesa haziendi. Mnapokuwa kwenye vikao, kwa sababu wanachama hawachangii kwenye Mbowe Foundation, wanapeleka kwake, utasikia mimi sasa nitakikopesha chama. Tukianza operation za chama zina hela, Mbowe Foundation imechukua zote. Ndio mnamuona yeye anaruka na helikopta, anatembea na fleet ya magari 10, anabeba mpaka na podium kwenye gari. Mwenzake Tundu Lissu na ulemavu wake anatembea kwenye kagari kamoja kakukodi. Na haya mimi namuogopa Mungu, hakuna nalotunga. Najaribu kusema ukweli, kwa nini nimeondoka. Kama tunasema tunaikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lazima tuwe safi ili tuwe na uwezo kidole chama cha nini? Cha Mapinduzi. Na hili naunganisha na ufisadi. Hili la pili. Kwa hiyo Mbowe Foundation inakusanya hela haziendi, na secretariat ya chama nzima inafanya kwenye private office ya Mbowe, kinyume cha ethics, lakini sio utaratibu. Haya waje wajibu, ajitokeze Mnyika, ajitokeze Benson, hawa wadogo wadogo hawajui, hawawezi kunijibu. Nilipokuwa juzi Dar es Salaam nilisema hivi, kutoka kwenye mto akiwepo sungura na mamba, anayezijua habari za mto ni sungura au mamba? Mtamsikiliza sungura au mamba? Leo Mbowe anatetewa na visungura, yale makubwa makubwa yaliyobaki kule juu hawamtetei. Kwa hiyo naye asema haya, kama anasema uongo, mwenye hadhi ya kuyajibu haya ni Mbowe mwenyewe au Tundu Lissu, Lema au Heche au Wenje, kwa sababu mimi sisingizii, they know what I'm talking about. Na tunataka tujenge taifa la watu ambao sio la ujanja ujanja kwenye ufisadi. Chadema, mmeziona hizi kadi, kuna kitu tunaitwa Chadema Digital. Tulipita huku kuwaomba wananchi wanunue kadi wajiunge na chama. Chadema Digital sio mali ya Chadema, inamilikiwa na kampuni moja iko Kenya, na bwana mkubwa yeye ni shareholder wa hiyo kampuni. Tunapata wapi guts za kuikosoa CCM? Michango inayokatwa, kuna wakati mwingine mawakala wanaochukua hapa hazirudi hela kwa sababu utaratibu ni wa hovyo. Hapo nyuma tulilalamika, tulikuwa tunalipia kutunza zile data kwa mwaka milioni 48, baadaye tukalalamika sasa hizi zinalipiwa milioni 24, hatujui zinaenda wapi. Mnyika kama Chadema Digital ya Chadema. Ukihoji haya mambo kwenye vikao vya chama unaambiwa wewe una masikio ya utafiti. Na kweli mimi nina masikio ya utafiti. Ufisadi. Nazungumzia la kwanza, nimesema demokrasia, nimeenda kwa haraka haraka, nina nyama nyingi, next time tutaongea. Hili swala la ufisadi, mwaka 2015 kamati kuu tuliamua michango wekwe kwa ajili ya kampeni ya mwaka 2020. Mlisikia wakati fulani bwana mkubwa namwitaka Nkurunziza, mimi mtanisamehe, aliambiwa na Mheshimiwa Magufuli mashamba ya mpunga kulikuwa na zaidi ya bilioni 2. Bilioni 2 zilichukuliwa bila utaratibu, wakasingizia yale mashamba ya Chadema. Chadema hatujawahi kulima mashamba, yalinunuliwa matrekta. Mashamba yale walienda hata kwenye eneo ambalo ni la hifadhi, wakati ule Kigwangalla yupo, zikapotea zote. Hizo pesa hazikuonekana tena kwenye kamati kuu. Ulizeni maswali haya, pesa zaidi ya bilioni 2 ambazo wenye viti wabunge wa viti maalum walizitoa zilikwenda wapi? Wakatoa majibu haya. Hilo swala la ufisadi. Sasa tunapata wapi uhalali wa kusema ufisadi ndani ya Chama cha Mapinduzi? Hiyo ni sababu ya pili. Ndani ya chama kuna ufisadi. Hizi hela za kadi hazishuki. Nimekuwa mwenyekiti wa kanda, kanda inaongoza kusajili Wanasema wengi na kuingiza pesa nyingi, lakini sisi hatukuwa wanufaika, pesa wananufaika nazo kule juu. Hawa majoku na mazoku nimesema wana njaa kali. Nkurunziza yeye anaruka na helikopta huko juu, anasema koma kamanda, koma kamanda, koma kamanda, koma kamanda. Anaruka yeye, anaruka na helikopta, alafu sisi tunakuwa vidampa. Nikagundua baadaye kwamba hii ni SACCOS, ni mradi, tuko kuimarisha mradi. Ametuandamanisha nchi nzima, si mliona maandamano? Tumeandamana nchi nzima. Namwambia siku moja kwenye kikao, bwana mkubwa, tunaandamana, what message are you delivering to the audience? Ujumbe gani unawapa hawa Watanzania against Chama cha Mapinduzi na kile ambacho Mama Samia anafanya? Akifika kwenye mkutano, mmeandamana kilomita 24, mkifika mko hoi, utasikia kunja ngumi, kunja ngumi. Toka nimeingia Chadema na kunja ngumi mpaka kigongo sasa kinataka kuingia. Kunja ngumi. Tasikia zungusha zungusha, watu wanaondoka kwenye mikutano, hakuna message, hakuna maana yoyote tuwaitishe kwenye mkutano huu, alafu hakuna ujumbe nao wapa, hatoe ujumbe wa matumaini ya umaskini, haelezi matatizo ya afya, haelezi matatizo ya barabara, hana majibu. Tunakosoa, tunapinga kila kitu bila majawabu. Ndugu zangu, nikawaza, nikatafakari, pamoja na vyama vya siasa tuna nchi ya kuijenga. We have a country to build, na nchi yetu ni nzuri Tanzania, tunahitaji tuijenge nchi. Nchi ni ya muhimu zaidi kuliko chama cha siasa. Lakini lingine ambalo likanifanya niondoke, nikatafakari, nikaangalia timu ya Chadema pale, nikaangalia lineup ya Mbowe. Unaposema anapita na helikopta, nasema sasa hivi na kweli watu wa Chadema wengine wanaamini kabisa kwamba eti Chadema itachukua nchi, yaani kabisa unaamini. Na nilisema nikiwa bungeni kwamba mwenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia ile ile. Hebu tujiulize, Iringa wana jimbo gani watachukua? Sema kwa sauti, Iringa watachukua jimbo gani? Njombe, Morogoro, Dodoma, Singida, Pwani. Mbowe anasema kunja ngumi, tuna haki ya mama, tutachukua nchi. Tunachukua nchi ipi? Lakini kama hiyo haitoshi, kama hiyo haitoshi, nikaangalia lineup, nikaangalia kamati kuu ya Chadema pale. Ukiangalia kamati ya kuu Lissu ni kamanda kule, yuko vizuri, unamwona Mnyika, unashuka pale unamwona Heche, unamwona Wenje, unamwona Msigwa, biashara imeisha. Sasa nikawaza, ukienda Kenya, na nimesema juzi Kawe, ukienda Kenya, Raila anaposema tuandamane, amejipanga kama kwenye mkutano hapo, wako Uhuru Park pale, unamwona Raila yuko hapa, Martha Karua, James Orengo, Sakaja, mzee wa Wiper, Kalonzo Musyoka wamesimama pale, wakienda kwa Wakenya kwamba tunataka kuchukua nchi, Wakenya wanamwelewa. Ukienda kwa Malema kule Saudi, unamwona yuko na Ngozi hapa, yuko na Shivambu hapa, yuko amepanga laini yake imenyoka namna hii. Sasa ukigeuka hivi kwa Chadema, unawaza kuna waziri mkuu hapa? Hebu tuulizane wa Tanzania, nyie rafiki zangu najua wa Chadema mko hapa. Hebu tuulizane, mko hapa nyie, mkiangalia ile safu pale pale, mnamuona pana waziri mkuu pale? Makamanda semeni bwana, msinichulie. Waziri mkuu pale, kuna naibu waziri mkuu pale, kuna waziri wa kilimo pale, kuna waziri pale, kuna waziri wa maliasili pale, kuna waziri wa miundombinu pale. Jamaa anasema komaa kamanda, komaa kamanda. Sasa mimi